Goma linaanzia chumbani kwa Neye. Ni majira ya mchana, kaketi anajitengeneza. Mara ghafla bila hodi, shemeji yake anajitokeza. Oho, samahani, vaa chapu unitengee diko, njaa ni kama inanimaliza hivi. Basi baadaye usiku kidume anaomba mchezo kwa mkewe Juliet. Mkewe anamkata moto kwa kudai ajisikii, amechoka, amwache alale, kama vipi apoze mwili na kuoga. Da! Kesho yake Williams yupo na mwanaye wa faida. Anaanza kumweleza visanga vyote vya mkewe Juliet. Hakika vinamtweza. Mke gani hanipikii, hanifulii, hanipi nani, nimechoka. Huwezi amini kuna binti pale tunaishi naye, mtoto wa mama yake mdogo ndio ananifanyia yote hayo, mpaka kunifulia nguo za ndani. Mke wangu wa ndoa hana mpango na mimi. Tuame huko kwenye gari, Juliet yupo na rafiki yake shoga yake Kidawa, wanakwenda kazini. Juliet anamweleza shoga yake kuwa ameamua kumtoa mdogo wake Chineye hostel na kumhamishia nyumbani. Atakuwa anatokea nyumbani kwenda chuo. Shoga yake anamchana na kujua Juliet, umefanya hivyo kwa sababu ya uvivu, usivyopenda shughuli za nyumbani wewe. Sikuungi mkono udugu wangu, siku moja utajutia maamuzi yako. Neye ni mwanamke kamili huyo, siyo mtoto eh? Heri angekuwa mdogo wako wa damu. Si nimemleta nisaidie vikazikazi tu jamani. Mami Juliet, usije kusema sikukwambia. Siku akikubebea mume, maana umemwachia amhudumie. Haya basi, maisha yanaendelea. Neye akiamka anafanya usafi mpaka chumbani kwa dada yake. Kitanda cha dada yake anatandika yeye, atafua nguo zote, atapika na kumwandaa shemeji yake. Do, aibu naona mimi Juliet, kwa nini uliolewa sasa? Juliet hataki hata kuguswa. Ni mwanandoa lakini anaishi na mumewe kama kaka na dada, kila siku visingizio, jambo ambalo Williams linamchosha kama mume na mwanamume ngangali. Siku ya B-day ya Neye inawadia, imemfurika furaha na umma kuwatangazia. Shemlake anaingia, pongezi anamwagia, heri ya kuzaliwa Chineye na kutakia maisha marefu na uzidi kufanikiwa. Anajibu Chineye, na katika vyote Mungu anikumbuke, ukifika muda nipate mume handsome na mwenye upendo kama wewe. Amezungumza kwa hisia na jicho amelegeza. Shemeji yake anagundua Neye punde atamzimikia. Shemeji, sasa kipi unaandaa kunifanyia leo eh? Williams anajibu, acha niombe ruhusa kazini nikupeleke viwanja siku nzima ukaluke kwanja. Neye aamini anachokisikia, kwa furaha anamkumbatia shemeji yake. Basi wanakwenda wanaenjoy, baadaye nyumbani wanarejea. Chineye anazidi kuzama na kuvama kihisia, tayari anamzimia shemeji yake Williams. Oho, anampiga busu afu anajishtukia na kukimbilia chumbani kujifungia. Kesho yake Williams anamketisha watete apate ng'amua maseke yanayomfanya Neye aweweseke. Chineye anamwambia, shauku yangu ni kupate, uwe chanda mimi pete, unidekeze dekeze na lako busu nipate. Williams anamwambia Neye, natambua hisia zako, lakini ni kuombe zingatia masomo yako kwa sasa, afu tambua wewe ni dada mdogo wa mke wangu Chineye. Chineye anajibu, ni kweli shemlake, ila mimi mbona kama ndio wako mke, nijuae ukiwa na njaa vazi gani utavaa, kwa huduma zote na kufaa. Je, vipi huyo wako mke? Maneno anayoyasikia William yanamchoma mtima. Anatamani siku zingerudi nyuma, abadili maamuzi yake ya kuwa na Juliet, amuoe Chineye, kwani muda mwingi yupo chumbani kwake anamfanya acheke na kutuliza wake mtima, pamoja na vurugu zote za mkewe. Jike shupa bado aingii kupupa kwenye mitego ya binti tupa. Chineye anamkumbakumba manusura avunje chupa. We Basi Williams anaanza kuwa na attitude, hataki kusemeshwa na mkewe, hataki kuguswa na mkewe, muda wote ana makasiriko, amechoka. Siku moja anatoka out na Chine bila taarifa, mkewe anahaha ndani. Mtenda atende yeye, akitendewa anaona kaonewa. Haya anayofanyiwa leo Juliet ni haya haya amekuwa akimfanyia mumewe Williams. Mara kadhaa amekuwa akilala nje pia bila taarifa, akiulizwa anadai alikuwa kwa rafiki yake. Sasa ubaya umeanza kurudi, Juliet atulie, dawa imuingie. Kuna kucha, Juliet anakwenda kwa rafiki yake, shoga yake, kumweleza, simuelewi mume wangu amebadilika, yaani ndani hakuna amani tena. Juliet, ni wakati sasa usimame kama mke kwa mumeo, rejea kwenye nafasi yako Juliet. Umempa uhuru sana mdogo wako. Kweli Juliet siku hiyo anaingia jikoni na kuandaa chakula kwa mara ya kwanza tangu wameolewa. Siku zote walikuwa wanakula migahawani. Basi wanakaribia mezani kufinya diko, kinapigwa kijiko cha kwanza, cha pili, Williams haelewi. Pishi limegeuka pisheni. William yanamshinda, anafoka, chakula gani hiki? Chakula gani hiki umetupikia? Jamani, kwani kina shida gani? Na jitihada zote hizo mume wangu kukiandaa hiki chakula, hizo jitihada ndo zimepika huu upumbavu. Kabla haujajifunza kupika Juliet, usirudie kupika humu ndani. Chine lake cheko tu. Williams anasusa na kuondoka, na Chine pia chakula hakiliki, anasepa. Usiku Juliet anamwashia moto mumewe juu ya ukaribu wake na shemeji yake Chine, akidai hafurahii ukaribu wao kwani wanavuka mipaka. Anapata mashaka, na kweli siku si nyingi anawafuma chumbani, ni kama wanabebishana. Hakutaka maelezo Juliet wala utetezi wa aina yeyote, anaamua kufungasha virago na kuondoka. Kesho yake taarifa kumfikia mama mkwe, anadamkia kwa Williams, mwanangu yupo wapi? Mama, shikamoo. Sitaki shikamoo yako, hauna adabu Williams. Ujasiri wa salamu unautoa wapi? Umekuzwa na nani wewe? Unalala na mdogo wa mke wako, uko timamu kwelikweli? Mama, unafika mbali, tuheshimiane mama. Sijafanya lolote na Chine, tafadhali. Mama anaendelea kuwasha moto hapo. Mwamba Williams kuepuka laana, maana ukigafirika maneno yanaweza kukudondoka. Anaamua kupisha, yeye na Chine wanakwenda kutafuta malazi pahala pengine na kumwachia mama nyumba. Mama ameachiwa nyumba inamtazama, hakulaliki muda wote, afaa kuchungulia dirishani, pengine mwanaye Juliet atarejea, lakini wapi? Juliet yupo kwa rafiki yake amepoa. Basi siku kadhaa zinapita, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, mwanzo usiokuwa na mwisho. Hatimaye wanakaa kitako kama familia na kurejesha amani. Chine anaomba msamaha kwa dada yake na kurudi hostel, huku Juliet yeye ameanikwa makosa yake na amehusiwa na mama yake kumtii mumewe, hivyo anaahidi kusimama kwenye majukumu yake kama mke na siyo slay queen ndani ya ndoa. Goma letu linaisha hivyo. Williams na Juliet wanaanza maisha mapya na kusahau yaliyopita. Bonge moja la drama iite School for Grown Ups imesogezwa kwako na Augusto Tabibu. Nikukaribishe kucomment, kulike, lakini kushare, na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps, basi nikusihi tu usisahau kusubscribe, lakini kuturn on notification bell ili uwe wa kwanza kupokea alafa fupi pindi tunapopandisha movie mpya. Bye bye.